Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuandika hapa ujumbe bwana, na huu ujumbe ni kuhusiana na jinsi ambavyo anapingana na maneno ya watu ambayo yapo kwa ajili ya kumkatisha tamaa. Yanapingana na maneno ya watu ambayo yapo kwa watu wanaomsema vibaya, watu wanaomchamba, wanaomfanyaje. Unajua tena kila siku Zuchu ni moja kati ya mabinti ambao wanapitia sana vichambo vichambo vya hapa na pale, akitoa wimbo bwana, huu wimbo ni mbaya na nini, lakini mwisho wa siku anatusua, bwana hivi na hivi na hivi, lakini mwisho wa siku ndo hivyo anaenda. Mange Kimambi anamdili sana Zuchu, anamdisi sana, anamdisi kila siku mpaka mwisho muita Zuchu King'ang'a, manake Zuchu king'ang'anizi. Hata kwamba si tu katika muziki wake ndo sehemu ambapo anapata changamoto, kwamba bwana akitoa chapati, bwana toa na wimbo unaitwa Mandazi, yani umeshakosa utunzi. Akitoa hani, wimbo gani huu sijui nini, unajua zile. Kwenye mahusiano ya kimapenzi maana kwamba anapigwa matukio, oh, anapigwa matukio sijui nini, unamng'ang'ania mwanaume akupendi. Kwa hiyo manake imekuwa ni too much, unajua zile imekuwa ni too much. Lakini sasa Zuchu ana handle vipi hizo pressure za maneno za watu, anazihendo vipi? Sasa ndo huu ujumbe sasa ambao kaweza kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram ambako ameandika kwamba dear artist, manake hii ni mtu by the way aliweza kuandika, so Zuchu pia akawa amependa. Alikuwa na huyu mtu anaitwa Okuntakinte, Okuntakinte, unaona bwana. So ya huyu jamaa aliweza kuandika huu ujumbe, anasema kwamba dear artist, mafanikio ni kutambua kwamba kile watu ambacho wanakisema ni totally none of your business. Unaona bwana, kwamba mafanikio, ili upate mafanikio ni kutambua kwamba chote ambacho watu wanakuwa wanakizungumza kile negative kwako, basi hakihusiani kabisa na mwenendo wa maisha yako. Anasema kwamba flow in your truth, so fata ukweli ambao wewe unaujua. Unaona bwana, fata ukweli ambao wewe unaujua ili uweze kufanikiwa. Usisikilize maneno ya watu, usiyumbishwe na maneno ya watu, usisikie, usiumie, usikasirishwe, usije ukaacha kuflow kwenye njia zako ukayumbishwa sababu ya maneno ya watu. So wanakuambia hayo ndo mafanikio, hayo ndo mafanikio ya msanii kama Zuchu na watu wengine. So Zuchu amekuja na kuposti huo ujumbe, anakuonesha kwamba yeye ni mtu ambaye waga siku zote anaignore maneno ya watu. Ndio maana watu wengi wanakuwa wanamtagi bwana Zuchu, Diamond Platnumz kafanya hiki, lakini yeye anaignore, ni mtu wa kupuuza, ni mtu wa kubeza, ni mtu wa kuona kitu gani bwana. Ndio maana watu wanamuita king'ang'anizi. Na mama yake Zuchu anakuambia kwamba wanaume sasa hivi wanapenda kung'ang'aniwa, wanaume sasa hivi wanapenda kugombaniwa, wanaume wanapenda kushikiliwa. Ndo kitu ambacho watu wanaume wanajiona ufahari. Mwanamke anavyompigania, anavyombembeleza, anavyomfanyaje, basi kwake mwanaume anaona ni ufahari. Unajua zile. Kwa hiyo hizo ni tekniki mbalimbali ambazo labda mama yake Zuchu alishampa kwamba bwana mwanaume hata kama akikupiga matukio pambana, ng'ang'ania. Usiyumbishwe na maneno ya watu. Unaona bwana. Hebu tuangalie jamani hapa video mbalimbali za mwanadada Zuchu.
I already have my makeup on. I just need to put my wig on and my feet on. And I'm ready. I'm ready. I'm ready. I'm ready. I'm ready. Oh! See you in 1 hour. I'm there. Afu nikishakuja kuwa bilionea mseme nilikuwa Freemason. Mtoto wa watu kipindi ninahangaika hapa, nimetoka Zanzibar sijalala toka jana. Naenda Mwanza. Nikishatajirika mseme nilikuwa Freemason, nimeuza kichwa cha Rukia, nimemfanya zezeta mtoto wa kaka yangu.
Hizo mseme na za bosi nazo natumia, lakini na kazi nafanya. And guess what? It is what it is. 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 And guess what? It is what it is. It is what it is. It is what it is. It is what it is.